Ninyi watu au machipanzi? Ninyi watu au ngedere? Ninyi watu au nyani? Nyani? No. Sokwe. Unakubali kabisa ni sokwe? Basi mimi niondoke, sihutubii sokwe mimi. Sasa vijana, hilo swali niliouliza hilo ndio utangulizi wangu. Nyinyi mnajitambua kama nani? Watu ni au masokwe watu au machipanzi? Machipanzi? Ala haula. Basi tutazungumza hapa katika maeneo kama manane hivi. Nimepewa saa moja tu hivyo, lakini saa moja hii nataka nitumie tuzungumze mambo kadhaa. Kwanza kabisa kuna mambo nataka kuzungumza. Jambo la kwanza ni kwa hili utangulizi, kuwaulizeni tu vijana nyie kama mnajitambua kama watu au machipanzi au ngedere. Swali hilo alikujibiwa vizuri, basi ndio utangulizi wenyewe huo. Jambo la pili nataka nizungumze kwamba kuna mambo yanayotuweka nyuma Waafrika na kufanya tudharauliwe. Jambo la tatu ni matokeo ya hayo mambo ya kudharauliwa kwetu. Jambo la nne nataka kuzungumzia hapa ni wale kuna watu wanaotuonea huruma. Kuna watu wanaotuonea huruma watu, na mimi nataka kusema hawa wanatutajia mambo kadhaa. Alafu toka hapo nitakwenda kwenye jambo la sita au la tano, athari kama 16 hivi ya imani hizi za kishirikina. Baada ya jambo hilo nitakwenda mimi katika jambo ambalo kama dawa hivi tutaipendekeza hapa dawa. Na jambo la saba, nina mkoba wangu, huu mkoba una mambo nataka niuoneshe. Na jambo la nane nitaweka hatima ndogo hivi. Tukianza na